Alhamdulillah, kwa majina naitwa Rashid Njuki, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Manasik Haji wal Umra Foundation. Ni taasisi inayojishughulisha na misafara ya hija na umra, kuwatoa watu katika nchi ya Tanzania kuwapeleka nchi ya Saudi Arabia kwa ibada mbili tukufu, ibada ya haji na ibada ya umra.
Mwamba kama ulivyomsikia, kazi yake ndio hiyo. Hapa ninapomgusa mimi napata baraka mpya kabisa. Hebu nipe kwanza mkono. Baraka mpya kutoka katika mji mtukufu wa Maka na Madina kwa bwana mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Allahumma thabbithu bil qawli thabit. Allahumma thabbithu bil qawli thabit. Allahumma thabbithu bil qawli thabit. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya. Allahumma innahu nazala bika wa anta khairu manzuli bih wa asbaha faqiran ila rahmatik wa anta ghani.
Salii maiti mpaka ajue deni ni vipi. Kwa hivyo almarhumu amefanya biashara na ameamiliana na wengi. Kwa hivyo anayemdai au anayedaiwa aone watu wake, akiweko babake mzazi yuko na ndugu zake wako na baba zake wadogo wote wako wametahamali hili deni kulitukua wao. Nenda katoa ithbati iliyokuwa sahihi, utalipwa kama kwa wadaiwa. Na kama wewe ndio uliotukua deni kwake, usiseme amekufa amekwisha, la, hayakwisha. Nenda kalipe ile deni, kwa sababu ni dhima hini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sasa hivi iliyobaki ni swalatul mait, kila mmoja tumswalie kwa roho safi na kama utaratibu ulivyo. Tungependa angemswalia mzee wetu Sheikh Shaban au angemswalia wali wetu Sheikh Abdunur, lakini wametaadhara, wameniambia niswalie mimi. Mimi ni mdogo, lakini wamenipa ni amri, sina budi lazima.
Yule bwana Ustadhi Ramadhan na Ustadhi Rashid Njuki
Njuki.
ni kijana bado, umri wake si mkubwa, lakini ana mambo makubwa.
Mashallah.
Unajua unaweza ukawa mtoto yaani ukawa kijana mdogo, lakini kwa mambo ukawazidi watu walioishi miaka 100.
Sawa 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 Sheikh.
Kwa mfano wa hivyo ni Imamu Nawawi rahmatullahi alayhi. Hata Imam Shafi alikufa na umri wa miaka 53.
Imam Shafi.
Miaka 53, lakini Imamu Nawawi alikufa na miaka 44. Katika fani ya nahau kuna Sibawaihi alikufa na miaka 30 tu hivi. Ni mfano wa hivi kwamba ni kijana mdogo lakini alikuwa na mambo makubwa sana. Kwa ni mwingi wa ukarimu, ni mwingi wa ukarimu, lakini ni mwingi wa uthubutu.
Sana sana.
Alipokuwa na kutaka kuianzisha manasik al-haji wal umra, ile taasisi yake ile, aliwahi kuja kuniambia azma hiyo kwamba mimi mwakani nitakwenda, na aliniambia tukiwa Maka kwamba mwakani nitakuja hali ya kuwa na taasisi yangu nitakayoiongoza. Nikamuuliza, lengo lako ni nini wewe kuanzisha taasisi ya hija, na taasisi ziko nyingi tu? Akasema mimi lengo kubwa ni na mimi nitoe mchango kwa hija, kwa mahujaji, kwa sasa sijui umri wangu utaishia lini.
Si. Mashallah.
Sasa sijui umri wangu utaishia lini. Kwa hiyo nikamuona akaianzisha ile taasisi. Nilikuwa namsifu kwa uthubutu, kwa sababu amethubutu na akaweza, na mambo mengi ana uthubutu mkubwa.